Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa maana ya nani? Simba. Sasa Simba wataenda na approach gani? Sina mashaka na kocha Fadlu, amekuwa michezo migumu ambayo si hatutarajii ndo anatupa matokeo. Mechi ambazo nyinyi mnaifikiria vinginevyo, yeye ndo anatoa matokeo. Ana nidhamu sana, wachezaji wake wanacheza kwa kunyatia sana. Ukikaa vibaya wanakuadhibu. So naona Tabora ataenda kujikaza, lakini kwangu mimi naamini inaweza ikawa mechi ngumu zaidi kwa Tabora kuliko kwa Simba.
Yaani Tabora ndo akawa na wakati mgumu sana.
Kwani hiyo sasa si numbers, current form nani bora?
Simba.
Sasa nataka nijadili kitu kwa sababu alifanya Ali. Sasa hayo ya Ali, Simba alikuwa balaa zaidi.
Na watu ndo wanaenda nayo mpaka hivi sasa.
Kuhusu historia, Simba ni balaa zaidi kuliko Tabora. Lakini kwa sasa hivi Simba pia ni balaa kuliko Tabora. Ndio maana napata sehemu hii niseme Simba sasa hivi inashinda sio tu ndani mpaka michuano ya kimataifa. Tabora anaanza kuqualify hatua ya robo finali.
Of course haiwezekani.
Sasa tukiangalia kwamba approach ya Fadlu ndio itakayotupa matokeo. Kwa ndio maana nikasema ita depend Simba wataingia vipi. Lakini nikarudi pia nikatetea Fadlu amekuwa anatushangaza kwenye michezo ambayo tunamuona anaweza akapata tabu, yeye anapata matokeo. Umeelewa point yangu?
Of course nimekuelewa sana. Christina Mwagala ana haki ya kutamba kwa namna ambavyo anaongea. Ana haki.
Si amefunga top 2 wa ligi yenu. Amefunga Yanga, amefunga Azam. Ana nyota ambao wanaendelea kuimprove na kuwa na unajua confidence. Yaani Tabora wameendelea kuimarika kwamba michezo mikubwa wanaiweza. Lazima Christina aongee.
Na Simba wanatakiwa kuingia nayo hii kwamba Tabora wana uwezo wa kushinda mechi kubwa.
Tena wawaheshimu kweli kweli. Hii naomba nitoe rai. Baada ya kusifia sana hapo Simba na nini, muende muwaheshimu Tabora, kwa sababu Tabora wao mkiwafunga hawana cha kupoteza. Nyinyi mkitoa hata sare mmepoteza. Kwanza mnashushwa nafasi ya kwanza, pili mtaaminisha kwamba Tabora ni kiboko cha masharobaro hapa mjini.
Sawa, kwa namna ya Tabora United.
Maswali yamekuishia hapo hoi.
Hapana. Mambo ni mengi sana. Mkuu wa mkoa ameweka mzigo mwingi sana mezani kwa Tabora United milioni 50. Justin, hii inaenda kwa hapa Molila gani?
Sasa pale ndo kwa level ya Tabora ni hela nyingi. Ila Simba wanaweza kaambiwa kuna milioni 200. Unaona tofauti ya Giant sasa. Anaweza kaambiwa kuna milioni 200, mzibeni mdomo huyu. Hapo ndo utawajua wale kina Kagoma, sijui mtu nyumba ana anatafuta nyumba muda huu.
Bwana, tumalizie kwa swali la mwisho. Utashangaa Simba kama atadondosha alama tatu kule Ali Hassan Mwinyi. Kwa namna ya performance wanambao nao Tabora, wachezaji wengi sana ambao wapo pale.
Natamani nione mchezo mgumu ili ile imani kwamba ligi yetu imepanda kufika nafasi ya 4 iwe na uthibitisho wa halali. Natamani nione mechi ngumu sana. Lakini ninachoogopa ni calmness ya kocha Fadlu na benchi lake la ufundi na jinsi ambavyo upokevu wa asilimia kubwa ya nyota wa Simba wanavyomuelewa kocha wao. Yaani wamekuwa wanafuata maelekezo kweli kweli. Yaani kuna wachezaji wameimprove kweli kweli yani. Mimi hata Kibu Denis sana ni yani ana wonders. Of course huwa sijawahi kumuongelea vibaya unajua. Ila ananishangaza ameimprove kweli kweli. Yaani kuna wachezaji wengi wame step up. Ngoma watu wa Simba walikuwa wanasema aanzie nje. Umesahau unajua kunioje hapa. 2 times nakwambia yule ni hatari, yule ni hatari. Calmness yake anaituliza timu. Ndio maana anakuwa captain msaidizi. Kwa sababu ana akili kubwa uwanjani, ni kiongozi mkubwa uwanjani. Shida yangu ni eneo la ushambuliaji la Tabora dhidi ya mabeki wakati wa Simba.
Eneo la ushambuliaji wa Tabora. Justin, eneo la ushambuliaji. Nini unamaanisha?
Wachezaji wa Tabora wanaweza kufunga. Wamezoea kufunga. Wanacheza kwa jihadi. Na wale mabeki wasiozungumza ni shida. Hamza na mwenzie Che Malone Fondoh waendelee kutengeneza urafiki wa nje ya uwanja. Kuwe na chemistry ya kujuana. Mimi nikienda wewe baki, nikibaki wewe nenda. Na nimerejea kuongea kila siku hii kauli. Wanacheza mtindo mmoja. Wakienda wameenda, wakibaki wamebaki. Si nzuri.
Unaiona ni mechi ambayo kama Simba watashinda lakini pia lazima wataruhusu goli. Kwa namna washambuliaji wa Tabora na mabeki kama ulivyozungumzia.
Sasa ikiwa moja bila sitari inakuwa moja. Akifika mawili, Simba clean sheet, akipata ushindi wa magoli mawili clean sheet hapa. Yaani Simba clean sheet akiruhusu, yani kukiwa na magoli Simba hapati clean sheet. Wale nafasi wanazitumia Tabora. Wana watu clinical balaa. This naongea. Afu wana uwezo pia wa utulivu kwa sababu wana wachezaji wengi wakubwa.
Sawa, mechi ya Simba dhidi ya Tabora, mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Just in case. Ni mechi ambayo Young Africans walipata ugumu sana kushinda kule Kaitaba. Kagera anakuja KMC Complex. Young Africans ambayo inapata matokeo mazuri sana wakiwa katika uwanja wao nyumbani.
Shida wamekuja kipindi gani? Yanga hana chochote anachokifikiria ni kuretain kombe lake la ligi. First priority. Kuretain kombe lake la ligi ili aaminishe kwamba sio kwamba wameisha, ila walitetereka. Kila mchezaji saa hii kuna kitu kina click. Kagera anatolewa kafara.
Kagera pale KMC, Justin.
Anatolewa kafara.
Kauli ya kafara umeongelea katika eneo gani? Yani mfano.
Anaweza asifungwe goli nyingi, inawezekana, sio lazima, kwa sababu mimi kwangu mpira mzuri sio magoli mengi. Magoli yanaweza kaa hata mawili matatu, ila soka litapigika. Sasa hivi tena sio gusa achia twende kwao. Ndege ndege helicopter.
Maana yake?
Huoni siku hizi mitungi inayopigwa ile mikrosi minini au hujaona wewe?
Sawa, kama Young Africans anashinda ataongoza ligi, utaupelekea ugumu pia mchezo unaofuata kesho yake Simba dhidi ya Tabora.
Pressure. Na ile historia kwamba kuna hizi timu zina watu wao ndio itaongea. Yanga ana watu wake aliowatendea wema pale. Yule Yacouba Songne yule ana shukrani za kutosha kwa Yanga. Tunaongea hili kwani tunaambiwaga Coastal Union ya Simba? Kwani tuambiwagi? Kule tunaambiwa kuna Rage huko huko Tabora. Si Simba naye tunaambiwa ndio maana akamfunga Yanga. Hizi story huwa zipo, lakini wanasema lisemwalo lipo, kama halipo laja. So kama kuna viongozi wa Simba basi kuna wachezaji pia wana vinasaba vya wazi vya Yanga. Kama Makambo anapenda Yanga kwelikweli, amepini mpaka leo kwenye akaunti yake. Hawa muonagi? Ngoja niandike Makambo hapo nikuonyeshe.
Tupate ushahidi hapa kwanza. Mchezo wa Simba dhidi ya Tabora, kwa namna wachezaji ambao wapo Tabora United, Makambo pamoja na Yacouba Songne, lakini pia yupo Offen Chikola ambaye alionyesha kiwango kizuri sana alivyocheza na wananchi Young Africans. Kwa upande huo eneo la ushambuliaji wapo wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi vizuri sana kama alivyozungumzia Justin Kessy. Kwa namna gani ambavyo Elite Makambo
Hili hapa goli hili.
Salum Abubakar Salum Sure Boy na mpira mzuri kumtafuta. Wow, wow! Nini kinatokea? Aliyekuwa top scorer wa Young Africans kwenye ASFC ndio anayekuja kufunga bao la kuongoza kwa Yanga dhidi ya Ugoso Kaya Coastal Union. Young Africans.
Hii imepiniwa. Na hata hapo ukiangalia mchezaji bora wa mwezi Novemba mwaka 2000
Na 18 na 19
picha ya timu gani?
Young Africans.
Yaani hamna chokifanya Tabora huko.
Unachotaka kumaanisha Justin ni kwamba mechi hii hawa wachezaji wawili
Shukran. Ishi na watu. Ishi na watu. Sio mtu akitoka kwako akafute picha zake. Fanya mtu ajivunie ufalme wake alivyokuwa kwako. Ishi na watu. Acha double standard, acha stress, acha chuki, acha kuwakwaza watu. Umeelewa? Mfanye John Bocco a proud. Mfano wa Aishi Manula akiondoka achekelee. Mkude vipi? Mbona hajapini na miaka yote ndo mchezaji amekaa muda mrefu sasa hivi kwenye klabu nyingi tu.
unachomaanisha
Mfano Yanga imewahi kuwekwa mgongoni na Yacouba Songne akiwa na jezi namba 10 mgongoni. Lakini Makambo vipi? Amewahi kuonekana yeye ni bora kuliko Mayele wakati anarejea nchini. Lakini Mayele aka step up, Makambo tukamsahau, si ndivyo? Walivyorejea, kwa sababu anarejea Makambo ndo Mayele anaingia Yanga. So maana yake hiyo ni daraja ambayo ina wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tukitoka huko, imetoka kuifunga timu ambayo ndio bora kwenye ligi yetu mara tatu mfululizo, chuma 3-1 kwa maana ya Yanga. Huko kwingine mimi sisemi mechi zilizofuata.
tumgusie na Azam namna ubora wake pia amefanikiwa kuchukua alama 3.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake nazungumzia mtu wa kwanza kwenye ligi na wa pili kachukua alama 6. Kwa nadhani unaiona hiyo level. Hapo ndipo mjadala ambapo unaanza kwamba vipi kwa watatu kwenye ligi. Lakini huyo watatu kwenye ligi sasa hivi anaongoza ligi. Yanga ina safari ambayo inaelekea. Na Yanga ndio iliyeamini na kumwaminisha Mzize ni mchezaji ambaye anaweza kafika daraja la ngazi ya Afrika. Kutakiwa na klabu kama Wydad Casablanca, maana yake unazungumzia level za kina Epigod Msuva Simon. Na Simon Kuchezea Wydad it wasn't easy kwa sababu alianzia kwenye madaraja ya chini na improvement yake ilianzia kwenye ligi yao huko huko Morocco mpaka akafika Wydad Casablanca. Lakini ukija kwa Clement Mzize, wakati anaanza kuaminiwa Yanga alikuwa na makocha wa daraja la juu, Nabi Gamondi, and now yuko kwa Ramovic. Waliyemwaminisha eneo lile ni hawa hawa viongozi wa Yanga chini ya Hersi. Mzize ameimprove akiwa Yanga kwa sababu Yanga hii ilikuwa na daraja la juu tofauti na ile Yanga aliochezea Msuva. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Simon Msuva kuonekana na madaraja ya kawaida kwa Morocco, lakini ni rahisi pia kwa Mzize kuonekana na madaraja ya juu ya Morocco. Mzize yuko kwenye timu ya taifa na Msuva. Yes, Msuva kuna level amefika, no doubt, analibeba sana taifa mgongoni, hakuna mtu anaweza akajadili hilo. Lakini kila ukuu na zama zake. Mzize saa hii anafanya vyema, sio tu kwenye ndani ya ligi yetu, hata klabu bingwa na kwenye timu ya taifa. Ndio maana yumo kwa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa kilicho qualify dhidi ya Guinea Benjamin Stadium pale. Mbele kuna Msuva, kuna Samatta, kuna Mzize. Tayari hiyo ni biashara unauzwa dhidi ya Guinea, maanake Guinea wana level ya juu sana Afrika na duniani wanafahamika. Ndio maana wana striker ambaye anacheza ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga. Umeelewa hapo eh? Kwa huku kuna striker wa Bundesliga, huku kuna striker wa Yanga. Kwa hapo kuna vipimo lazima viangaliwe pia. Maanake kuna level ambayo Mzize akiendelea kuimprove baadhi ya vitu anafika kwenye daraja la Afrika la juu. Hapo tuko sawa? Yeah. Chukulia Yanga ingefuzu robo finali. Chukulia Yanga ingefika nusu finali, pengine finali. Maana yake unamweka Mzize kwenye madaraja ya kuwakaribia kina Mayele, Fiston Kalala. Kwa sababu Mayele aliifikisha Yanga kombe la shirikisho finali, akawa top scorer. Excuse me, Mzize ameanza kuwa mtu anayeamua michezo mkubwa kama wa Mazembe. Unapozungumzia daraja la Mazembe, ni klabu ambayo ndani ya miaka 5 iliweza kubeba ubingwa mara tatu, sijui mara mbili wa michuano hii ya Kiafrika. Mazembe ilimtoa best player wa michuano ya ndani ya Afrika ambaye ni Mbwana Ali Samatta. Sasa hii timu inakamatwa na inaadabishwa na Mzize. Yes, form ya kipindi kile na class waliokuwa nayo Mazembe kipindi kile sio hii, lakini Mazembe it's still Mazembe. Ndio maana kwenye pot 1 wanakuwepo, wakikosekana basi watanyatia pot 2 ya juu kabisa. Hatuko sahihi? Kwa maana yake tunazungumzia Mzize anaendelea kuimprove. Haya, Azizi Stefan Ki. Aziz Ki makuzi yake yamekulia Uhispania. Alikuwa anaishi Ivory Coast, lakini ni raia wa Burkina Faso. Amepatikana vipi kuja Simba, amini kuja Dar es Salaam Yanga Afrika? Performance yake tena dhidi ya mahasimu wao Yanga ambao ni Simba. Wakaona hilo, wakaona okay, ni mtu ambaye ni potential. Afrika ilitoa ofa nyingi sana. Azizi aliamua kutua wapi? Dar es Salaam Yanga Afrika. Amekuwa na mwendelezo, yes. Hakuwa na msimu wa kwanza mzuri, lakini msimu wa pili ameimprove na kuweza kuwa MVP, top scorer na baadaye kuwa best midfielder. Kwa maana hiyo hawa ni wachezaji wa daraja ambalo la level ya Afrika. Tunaendelea kuwasifia, yes. Ofa zimekuja kubwa ni kubwa, yes. Kuleta ofa mezani ya wachezaji wawili mahiri wa klabu kama ya Yanga, klabu ambayo sasa hivi sio daraja la kwanza sana, lakini la pili juu na la kwanza kuja chini. Hapa naeleweka. Maana yake hawa ndio ambao wachezaji wanaoibeba Yanga. Kuna kificho?
Using'ating'ate maneno Justin.
Thank you. Imekuja dola milioni 1.5, it's almost 3.7 bilioni dhidi ya nyota hawa. Maana yake ni neema kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, Tanzania, lakini kibiashara ya soka. Ili ligi yenu iendelee kuaminika ni ligi ambayo inapanda thamani, lazima pia mwe mna uwezo wa kuzalisha, kukuza, kuboresha na kufanya biashara ya nyota kama hao wakubwa. Kwa kwangu mimi naamini kama fedha itakuja ya kutosha, maana yake atakuwa na sehemu kubwa kwa maana ya kiongozi wao Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, Mhandisi Hersi Said, nyinyi mnamuita engineer, Kwangu mimi kwenda kufanya manunuzi sahihi, kuongeza nyota ambao watakuwa na impact ya moja kwa moja kwenye klabu ya Yanga. Yes.
Jina la Maxi pia linatajwa, ni yake kama Young Africans watakamilisha mauzo ya wachezaji hawa Justin, ni namna Young Africans kama kuna project wanataka kuianzisha.
Kama unaanzisha project wakati ya awali haijakamilika, basi nitakupa nafasi ya ku opt vitu viwili. Maybe ulikuwa na short term plan na long term plan. Yes, short term plan imemachua mpaka kuweza kukufikisheni hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, kubeba makombe matatu ya ligi ya ndani, kuwa na ushindani wa kugombania ligi tena kwa msimu wa nne, mshindani of course ni wa pili, lakini kuwa na nafasi ya kugombania kombe lako la FA ambao umelimiliki kwa miaka mitatu mfululizo na huu wa nne, tena miaka mitatu hiyo yote hujaguswa, hajawahi kufungwa, kwa sababu ukifungwa FA maanake ni umeondolewa. Lakini ngao ya jamii katika misimu minne umechukua mara tatu, basi hiyo ilikuwa ni short term plan. Long term plan imekataa kuwa na mwendelezo wa kuvuka hatua za juu za michuano ya kimataifa, ndio maana wameamua kuipangua project yako na kuboresha na kuifanya kwenye plan B. Naweza kuwaelewa. Lakini kama hii ndio ilikuwa ndo long term plan yao, mtu kama Mzize kama anayetakiwa na Wydad, kama Aziz Ki anatakiwa na Wydad, hiyo ni long term plan, sio short term plan. Kwa nini? Wydad ni daraja la juu kwako. Hapa naeleweka? Kwa maana hiyo unaipangua plan ili uanze nyingine, maana yake una safari kubwa. Lakini kama unapangua plan kwa kuboresha plan yako, naweza kuwaelewa. Wanamleta nani? Wana nafasi. Kama wakipata bilioni 3 plus, wana uwezo wa kuleta wachezaji wa bilioni bilioni 3 kama wana scouting nzuri. Kwa kwangu mimi kama ni short term plan, I second them. Lakini kama ilikuwa ni long term plan, kwangu ni failure, maana yake wasiwaruhusu kuondoka kwangu mimi. Kwa nini? Wydad sasa hivi wana uwezo wa kufungwa na Yanga. Wydad wana uwezo wa kufungwa na Simba. Wydad wana uwezo wa kupambana vilivyo na Azam, hata kama Azam atatolewa. Kwa kwangu mimi kama ni ilikuwa ni Mzize na Aziz Ki ni long term plan, kwangu si support waondole, wauzwe. Lakini kama ni short term plan kwa kikosi hichi kilichopikwa kwa miaka hii minne toka Nabi Gamondi na sasa Ramovic, basi na wasupport wafanye biashara, waboreshe zaidi kikosi chao.
Aziz Ki aliibuka na kusema kwamba malengo yake ndani ya Young Africans bado hayajatimia, kwamba malengo ambayo wameyapanga ni kufika mbali na klabu ya wananchi Young Africans, hasa ni kimataifa. Kauli hii na ofa ambazo zinakuja tunalileti vipi kwa kauli ambayo ameiongea Stephane Aziz Ki Justin?
Inashabihiza ukiona mchezaji ametoka ASEC Mimosas. Hawa ni mabingwa mwaka 1998 wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tena wakitoka kwenye group stage dhidi ya Yanga hawa hawa ambao wanawahudumia leo. Hapa naeleweka, miaka 25 nyuma. Aziz Ki wa ASEC Mimosas wale ambao walikuwa kina Didier Zokora, baadaye walikuja kutokea kina Yaya Toure, sawa kina Kolo Toure, kina Solomon Kalou, lakini walitokea kina Gervinho na wengineo Ivory Coast, wengi tu wamepita hapo. Nachomaanisha hapa ni hivi, kama aliweza kutoka ASEC hiyo akaja Yanga na sasa Wydad wamemuona na ubora wake wenye mwendelezo, ndio maana amekuwa MVP wetu, top scorer wetu, midfielder bora wetu, akiwa na tachi za ajabu, kufunga magoli ya ajabu week in week out, mpaka kuna sometimes wanaonekanaga makipa wanafungisha, anafunga michuano ya kimataifa magoli muhimu. Tumeona goli lake dhidi ya Al Ahly Omdurman, tumeona goli lake dhidi ya Club Africain ile Vori semi Vori. So haya yote haya nachomaanisha kwamba Aziz Ki anaendelea na malengo yake, na malengo yake yeye ni kuwa mchezaji bora wa Afrika wa ndani. Sasa ili uwe mchezaji bora wa Afrika wa ndani inakulazimu ubebe mataji. Kuna tuzo binafsi za ufungaji bora, best midfielder hizo, MVP na zinginezo, kuwa man of the match, man of the season, lakini pia kuna tuzo ya mchezaji bora wa ndani ya Afrika. Hayo ndio malengo yake. Ili uyapate hayo lazima uwe bingwa wa ligi yako na klabu bingwa. Umeelewa vizuri? Na naelewa. Sasa mchezaji wa Aziz Ki, yani mtu ambaye amekulia taaluma zake na falsafa zake na mitaala yake Uhispania, alafu anachezea Yanga na anakuwa MVP kwenye ligi yenu, unafikiri malengo yake ni yapi? Ni kuwa mchezaji mwenye thamani zaidi Afrika. Nadhani hapo ndio target yake kubwa, of course.
Sawa, kabla hujamgusia Max Nzengeli, unashaka na replacement sahihi ama scout ambayo inafanyika na Young Africans hivi sasa kama wachezaji wanaondoka? Tuwazungumzie kwanza Clement pamoja na Stephane Aziz Ki.
Namna ambavyo usajili nje ya anaufanya hapa katikati, kama wanaondoka wachezaji, unashaka na namna replacement yao ambao watapatikana.
Wakati anaondoka Mayele aliondoka na nani? Kuna Lomalisa na nasimaanishi pamoja, yani walioondolewa Yanga kimataifa. Lomalisa, Juma Shabani Bangala, yupo Kisinda, yupo Moloko. Walioongezeka Pacome, Chama, Dube, Duke Abuya, Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli. Una shida kwenye hilo? Kina nani wameonyesha ubora zaidi? Walioingia, eh? Sasa kama hao walioingia, hapo ndipo ambapo bado wanaendelea kutu prove wrong uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwenye scouting yao. Na hawakuishia hapo tu. Vipi kuhusiana na benchi la ufundi? Nabi kaja Gamondi, aliyoyafanya tunayaona. Sasa hivi yuko Ramovic, una doubt naye? Umeelewa, eh? So hivi ndivyo ambavyo vinatuziba midomo kwamba hivi kweli wamekengeuka akili? Hapana. Wanaboresha, yes, kwa sababu wanarudigi nyuma hatua mbili, wanaenda mbele hatua nne. Kwa hiyo ni mara mbili faida. Kwa kwangu mimi watakachokifanya wao ambao wanahisi kiko sawa kwa faida ya kibiashara, kwa faida ya kuboresha timu yao, kwangu naona it's okay, kwa sababu mimi ni mdau tu. Ila nashauri kama ni long term plan, sishauri wamwachie mchezaji yoyote kwa sasa, zaidi ya kwamba wale ambao hawajaleta ile impact ya moja kwa moja ndio wawaboreshe.
Sawa, Maxi Mpia Nzengeli naye kwa juu sana kwa namna upande wake yeye. Tulizungumza Justin Kessy siku kadhaa nyuma zilizopita kuhusiana na mikataba ya wachezaji hao ambao wanakuja. Wachezaji unawapa mikataba lakini wanaonyesha kitu kikubwa sana. Na kubwa zaidi unapoongeza mkataba lazima mshahara upande. Ni kama Maxi Mpia Nzengeli tunajua mkataba wake unaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu, lakini sakata limekuwa kubwa sana. Taarifa ambazo zinaeleza ni kwamba bado hajaongeza mkataba mpya na kuna klabu nyingine pia inapushi kutokea hapa hapa Dar es Salaam, vilabu vikubwa inapushi kuipata saini yake. Just in case ni namna gani Young Africans wanatakiwa kupushi kumuongezea Maxi Mpia kandarasi mpya, na tunajua kandarasi inapoongezeka lazima kuna manufaa mengine, namna mshahara pia unavyoongezeka.
I got no doubt with kiwango cha Max Nzengeli. Kwanza ilikuwa ni surprise sajili ambazo zilifanyika. Surprise sajili kwa sababu hakuimbwa ipasavyo wakati anakuja nchini. Walioimbwa tuliwajua. Na alichokifanya kwa Yanga ni kikubwa kuliko hata matarajio ya wengi walivyotaraji. Kwa kwangu mimi kama watakuwa wamembakiza wakaboresha, mfano mshahara wake labda ni dola 3,000, labda milioni 8, au labda dola 4,000, labda milioni 10, wakampelekea 15 plus, ikicheza hapo 20 mpaka 15, kwangu mimi nitawasapoti viongozi wa Yanga, wamemtendea haki Max Nzengeli. Lakini wakiamua kumuuza wakakuletea Max Nzengeli mwingine, utawakatalia? Kwa sababu kwa sifa za Jonathan Ikangalombo na Max, tofauti yao ni kwamba Max mtundu zaidi na work rate yake ni kubwa. Lakini tukizungumzia machachari eneo la ushambuliaji, yule Jonathan ni machachari zaidi, ana kasi zaidi, afu yuko ni direct zaidi. Maxi mtundu sana, yes, eneo la ushambuliaji anafanya high pressing, ana vitu vingi sana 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 sana, ana faida kwelikweli, ila Jonathan kwa soka la Ramovic,
Anafaa ama
Wajerumani wanataka mtu ambaye ni direct footballer. Jonathan anakimbia kwenda mbele huko, anapiga chenga, anapiga rungu, height namna hii.
ndio mtu ambaye anahitajika.
Wajerumani watu wajui kwani kina Bastian Schweinsteiger, kina Stefan Effenberg, wao kina Jan Koller na wengineo huko sijui nini nini, wengi tu.
Sifa nzuri sana ambazo umezitaja Justin, unakuja kunifafanulia kiundani zaidi za Jonathan Ikangalombo. Kuna Jonathan Ikangalombo, kuna Maxi Mpia Nzengeli hivi sasa ambaye anaenda kumaliza mkataba. Una Jonathan Ikangalombo. Kwa namna sifa ambazo umezitaja wewe, Young Africans wakimuuza ama wasipomuongezea kandarasi mpya Maxi Mpia Nzengeli, kutakuwa kuna doubt katika eneo hilo.
Sasa wakimwachia kwa hasara nitawalaumu, kwa sababu huwezi kumwacha mtu kama Max. Katika wachezaji wangu watano bora eneo la kiungo mshambuliaji hapa Bongo, Max yuko pale. Wewe kwako vipi? Sasa unamwachaje huyo mtu aende bure? Watu wanaoachiwaga mikataba inaisha ni wale ambao hawana impact yoyote kwenye club. Lakini kwa Max unamwachaje? You can't release him. So lazima watambakiza, wakiboresha ikija soko mtu akaongeza hela. Si huyu Stefano amembakisha mwaka jana kwa mbinde kwa gharama kubwa. Sasa hivi kuna hela. Wakiuza watawasifia uwasifii. Akiondoka angeondoka bure.
Unapoongeza mkataba Justin Kessy sasa, lazima Mchezaji atakuwa ana hamu sasa kupata kile ambacho alikuwa anakipata mwanzo, lazima anataka kipande.
Sasa ndio maana nikakuuliza, nakuuliza wewe Max, wewe ungekuwa ndo unamemwajiri, mfano nyie Sanga mmemwajiri Max, mngemuongeza mshahara msingemuongeza?
Anataka kipande.
Sasa kwa mwewe, yani kweli Yanga wanaweza wasimuongezee Max hela? Ah, jamani wameboreshewa kina beki Bakari Nondo Mwamnyeto hapa, wamebakizwa hapa wachezaji kibao tu jamani. Max kweli? Max ni key player Yanga. Hujamuona juzi amerudi kwenye majeraha na kilichotokea au? Kwa mtu atakutoma nyongo, kana hesitation. Asa ile ndio hesitation ile. Una hesitate, mtu anayumba hivi na wewe unaenda huko, afu hujamgusa wala nini. Ile ndio hesitation zile.
Kuna Pacome Zouzoua naye pia anamaliza mkataba. Young Africans wanatakiwa wajiandae kwa namna gani? Maana wote wanamaliza
Pacome washamalizana naye. Bado nyie hamjui vitu vingi. Pacome tayari ambaye anaenda kuboreshewa mkataba, of course wanataka wamwache kama legendary ambaye ni Khalid Aucho, daktari huyu anaboreshewa na atabaki zaidi ya miaka 2 mbele, na fedha itaongezwa ya mshahara na malupulupu yake.
hapa hapa.
Lakini kuna Max, huyo ndo sina uhakika kama wataongeza hela, lakini itawafaa kwangu nikiona akibakia nchini, sababu tunataka tuzione klasi za level yake. Excuse me. Lakini mwingine kuna Yao Kouassi Attohoula, nayo tia maji tia maji kwa sababu ya mwendelezo wake wa majeraha ya hapa na pale. Kwa kwangu mimi ambaye nina mashaka ni kwa Yao Kouassi Attohoula, lakini level yake natamani nimuone anaendelea kubaki nchini. Lakini kwa Aucho ndo na uhakika. Kuhusu Pacome washamalizana naye.
Pacome vipi? Mkandarasi mpya ameshaongeza na manufaa yamekuwa ni makubwa zaidi pia kwa upande wake.
Yes. Mengi tu. Hey, unaachaje wewe? Wewe unaweza?
Kuna klabu ilikuwa inanyatia nyatia jana.
Sasa unaweza ukawa unamnyatia hela unayo. Pacome hela.
Miongoni mwa exclusive ambayo tumeipata ni kuhusiana na Pacome Zouzoua kutoka kwa Justine Kessy. Kelele zilikuwa nyingi sana kwamba
Pacome washamalizana, hajapewa hela au amepewa, lakini washakubaliana. Na mtu ambaye umemwajiri, mkishakubaliana kwenye maandishi, maana yake huyu ni mwajiriwa wako. Sheria ipo chini ya miezi 6 ama 8, yule kwenye sheria za kimipira kwamba yule ambaye una mkataba naye ndio ana mamlaka ya kuongea na wewe kwanza. Akishindwa yule ndo unamwambia bwana, mimi kuna ofa hii hapa imekuja, imeleta hivi, unaweza kuboresha wangu nikasalia au niende huku. Umeelewa eh? So Pacome ameopt kubakia. Kama hela hawajampa lakini watampa na uhakika. Kuhusiana na Aucho nadhani amerejea kutoka Uganda juzi na jana ameonekana mazoezini, naye hakutakuwa na zaidi ya wiki 2-3. Nadhani akirejea tu rais wao Engineer Hersi watamalizana naye of course.
sawa, ilikuwa ni kuhusiana na wachezaji. Tumalizie kwa ila Yao Kouassi, tuhamie kuna mchezaji Simba. Namna ambavyo watu wapo namba ya Yao Kouassi, kuna haja kama Yao Kouassi akiondoka kutakuwa na doubt gani katika eneo hilo Justin Kessy?
Doubt ipo bwana wewe. Kwani wewe huoni pengo bwana? Kuna muda mpaka mnabidi muweke watu wawili wasaidiane kucheza kitu kimoja. Yao Kouassi anakuofa kukaba vizuri, ana work rate kubwa, anajua kushambulia. Kuna kupiga cross na kushambulia. Yao Kouassi Attohoula anashambulia kuliko mawinga wengi tulionao nchini kwa 60%, kwa sababu mwaka jana ameingia kwenye top 5 ya top assist. Na mpaka tunaenda mzunguko wa kwanza kama hivi Januari alikuwa anaongoza yeye kwa assist 7 na akapata majeraha miezi 3 sijui miwili, ndo ambayo ilienda kumdodomesha kidogo. Alikuwa ashafunga goli 1 na assist 7 katika michezo 11 tu. Sasa contribution ya 70% kwa beki wa pembeni, utamfanisha na nani?
Kwa namna ambavyo ulivyosema Young Africans licha ya majeraha lakini pia lazima wanatakiwa push kubakia naye.
Kuna mtu aliyeumia nchi hii kama Dube, mbona Yanga walitoa kitita cha fedha na kumbakiza? Mbona mfanyi homework jamani? Class, watu wanabakia na class. Unaumia yes, ukirejea unatoa. Impact yako ikoje? Yao Kouassi Attohoula kweli? Ile complete package bro.
Tunamwenda namna ambavyo uchezaji wake
Kucheza Israel Mwenda anaweza kucheza Ivory Coast kikosi cha ndani.
of course haiwezi.
Sasa si ndio class. Unataka nijadili Israel Mwenda na Pako? Ah we.
Of course haiwezekani.
Msinikoseshe.
Of course haiwezekani Justin, lakini pia kwa namna ambavyo performance yake ambayo inajulikana hayupo hivi sasa Yao Kouassi ana majeraha ndio.
Sikaumia kwao wafanyaje? Yanga waliwahi kumuuguza mchezaji miaka 2 Yacouba Songne. 2 years na alivyorejea wakamtoa. Ilikuwaje pale? Ndo level ya kidunia hiyo. Kina Ronaldo de Lima walikuwa wanaumia week in week out, kina Wilshere, kina Michael Owen. Please guys. Msikae huko, msifike tena, msithubutu, maana nawajua nyinyi. We. We. Jumlisha jumlisha wale wote wale. Wale wawili wote jumlisha jumlisha. We, Yao Kouassi mtu mwache, tumheshimu.
Tusijisahau.
Sawa.
Kwani kuna mtu alikuwa na majeraha kama nani Kapombe? Mpaka wakaletwa kina Zana Coulibaly kama short term plan, lakini baadaye alivyorejea, wewe leo na mawazo na Shomari Kapombe. Sasa majeraha kitu Kapombe alikuwa anakaaga msimu mzima. Majeraha mchezaji sisi anatumia mguu kwa lazima ataumia.
Watu wengine watauliza swali hapa Justin.
Kwa fikiri anafanya kazi ya kusaini yule.
Of course watu wengine tukiacha hivyo wanaweza wakaandika comment, ni mchezaji wa kigeni. Vipi kwa namna majeraha ambavyo watakuwa, tukiachana na Prince Dube sasa kwa namna ambavyo anacheza, turudi kwa Yao Kouassi. Watu wengi lazima labda wataandika comment nikiacha kuto kuuliza ni mchezaji wa kigeni akiwa majeraha anazidi kumwandaa. Of course, kwa namba yake na
Ronaldo de Lima nimeanza kumfahamu akiwa PSV, baadaye alienda Barcelona, baadaye alikuwa Inter Milan, baadaye Real Madrid, AC Milan. Kote huko majeraha alikuwa wa kigeni kwenye hizo nchi. Hakuchezea kwao Brazil. Tukue hapa. Tufunguke, tuangalie class, tutunze class. Yao Kouassi Attohoula ni zawadi. Kuwa naye wewe kwenye ligi yako ni zawadi. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapandisha pia, vinaongeza credit katika kuonekana ligi yenu ina thamani. Yule mtu profile yake amecheza timu ya taifa ya Ivory Coast, bro. Sehemu ambayo anacheza Eboué miaka hiyo. Iwe ya ndani iwe ya nje. Nachoongelea amecheza wapi? Ivory Coast. Kuna mtu alikuja hapa nyumbani anaitwa Bernard Morrison. Ghana hawamjui. Kwa hiyo jiulizeni kidogo hapo, afu tuchambue kidogo vitu vilivyokaa sawa. Hao watu wana profile kubwa.
mambo ni mengi sana, mjadala ni mkubwa sana. Justin, tumalizane na Young Africans.